Mambo vipi mwana SnS, kama ilivyo ada huwa naleta baadhi ya habari kwa uchambuzi wa kina kabisa na maelezo ya kina kabisa, na habari hizi zinakuwa zimeshika vichwa vya habari mbalimbali duniani, lakini pengine unakuwa haujapata nafasi ya kuzisikia habari hizo katika mawanda yale ambao ungekuwa unatamani kuweza kuzisikia habari hizo. Sasa moja ya habari hizo ambayo imejificha sana na ni ngumu wewe kuweza kuipata ama kuisikia ni kuhusiana na mfumo wa ulinzi wa Dark Eagle. Mfumo huu wa ulinzi wa Dark Eagle ni mfumo ambao umetengenezwa na Marekani mahususi kwa ajili ya kudhibiti, nasema makombora yanayokimbia kwa kasi zaidi ya sauti ambayo wengine huyaita hypersonic missiles. Tunafahamu kwamba sasa hivi dunia sasa hivi unapokuja kwenye silaha ambazo zinafanya vizuri na pengine zinaleta changamoto sana katika kudhibiti kwake ni hypersonic missile, ambao unaweza ukasema pengine ni ngumu sana kudhibiti, ama zina asilimia chache sana ya kuweza kudhibiti, na zinaposhambuliwa zina asilimia nyingi sana ya kuweza kuifikia ile shabaha yake. Sasa hii changamoto inavyoonekana kama Wamarekani pengine wameipatia mwarobaini. Tunafahamu kwamba Wamarekani wamekuwa na mifumo mbalimbali ya ulinzi, ikiwemo ule mfumo ambao tunasema ni mfumo ule wa ulinzi wa ngazi mbalimbali, ukianziwa na mifumo kama vile Patriot, unapanda mpaka Aegis, mpaka unafikia mfumo wao ambao unaweza ukasema wa ngazi ya juu kabisa ule wa THAAD, ambao unaweza ukasema zamani ulikuwa unajulikana kama Theater High Altitude Air Defense, lakini baadaye ukabadilishwa na kuita Terminal High Altitude Air Defense, ambao THAAD kama THAAD ni mfumo ambao unaweza kusema ndio mifumo ile bora na ya kisasa kabisa ambayo unaweza kwa Urusi wao wanao, unaweza ukaulinganisha na huu tunaofahamu kama S-400, lakini ukienda nchini Israel unaweza ukaulinganisha THAAD na mfumo wa Arrow 3. Sasa huu ambao wamekuja nao Marekani, inavyosemekana ama inavyoonekana na mimi nilivyoangalia, kama hizi sifa zake zote basi zitakuwa ni sawa, basi ni mfumo ambao pengine utaweza kuchallenge ule mfumo wa Urusi mpya na wenyewe unaojulikana kama S-500 Prometheus. S-500 wenyewe huu unasemekana pia una uwezo wa kuzuia makombora yanayokimbia kwa kasi zaidi ya sauti, yani hypersonic missile. Na huu mfumo unasemekana huwa wa Urusi wa S-500 Prometheus una uwezo wa kushambulia mpaka satellite hizi ambazo zinakuwa zipo katika ule tunasema orbit ama ule muhimili wa karibu, ile mihimili ya karibu kabisa na dunia. Sasa wenyewe wa Marekani pia wamekuja na mfumo wao ambao mfumo wao huu sasa kama nilivyosema unajulikana kama Dark Eagle, lakini pia hata makombora ambao mfumo huu unashambulia yanajulikana kwa jina hilo hilo la Dark Eagle. Unaweza sasa ukajiuliza tu kama ikiwa THAAD wenyewe peke yake huwa unafikisha karibu bilioni 1 thamani yake, ambao ni matrilioni ya fedha za Kitanzania. Lakini mbali tu na hiyo THAAD kufikisha zaidi ya thamani hiyo ya bilioni 1, THAAD peke yake huwa inasemwa inaoperatiwa na watu zaidi ya 100. Watu zaidi ya 100 ambao wanashughulikia kuhakikisha THAAD inafanya kazi vizuri, ambao ni wanajeshi ama watumishi wa kijeshi. Unaweza ukaona watu 100, hiyo ni company, yani ni kombania nzima wanashughulikia silaha hiyo. Sasa Wamarekani wamekuja na silaha ambayo yenyewe ina uwezo mkubwa zaidi, inamaanisha hii sasa itakuwa ina gharama kubwa kwa sababu ni kiteknolojia. Jiulize tu, THAAD imegunduliwa miaka ya 90, 92 ndio watu wameanza kuigundua na kuifanyia majaribio mbalimbali mpaka THAAD ikaja ikaingia kwenye matumizi ya kijeshi. Sasa unakuja unaangalia baada ya THAAD, huu mfumo umekuja kugunduliwa, yani umeanza majaribio yake miaka hii ya 2017 na mpaka tunavyoongelea majaribio yakaendelea. Kuna majaribio ambayo yalifanyika Oktoba hiyo 2017, kuna majaribio yakafanyika Machi 2020 na kuna majaribio ambayo yalifanyika Juni 2024 na Disemba 2024. Na unaweza ukashangaa kwamba mwaka mmoja yalifanyika majaribio mawili. Kwa nini? Kwa sababu Pentagon ambayo ndio nasema idara ya ulinzi ya Marekani wanapambana kwa kiasi kikubwa kuweza kukimbizana na kasi ambayo wenzao Warusi wanayo na China wanayo, unapoongelea teknolojia ya hypersonic, Wale wana silaha hizo leo wameingia katika vita, wanazuia vipi silaha za hypersonic, lakini pia wao nao wanakuwaje na silaha za hypersonic. Kwa hiyo hii Dark Eagle makombora yake kwanza peke yake tu ni makombora ambayo unasema ya hypersonic. Kwa hiyo wanaweza wakatumia yale kuweza kushambulia shabaha nyingine kwa kasi hiyo ambayo inakuwa inakimbia kwa kasi zaidi ya sauti. Lakini mbali na hivyo, wanaweza wakatumia sasa kwa majukumu haya ya kiulinzi, ambayo sasa majukumu gani ya kiulinzi? Mfumo huu unakuwa una uwezo wa kwenda kutungua makombora mengine yanayokuja kwa kasi ya zaidi ya sauti, ambapo sasa makombora haya yanakuja katika mfumo ambao tunasema ni Long Range Hypersonic Weapon ambao ni LRHW, ambayo sasa makombora haya huwa yanakuwa yana hatua mbili, ambayo hatua ya kwanza ni ya booster, ambayo hii booster ambayo ndio inaipeleka sasa kombora hili mpaka hatua fulani kwa injini yake ya kwanza, ambayo ikishafika hiyo hatua inakuja hatua ya pili, ambayo injini sasa kombora lenyewe la hypersonic sasa ndiyo ambayo litapokea baada ya hii hatua ya kwanza kukamilika na kuwa imemaliza mafuta, ambayo sasa hii hypersonic glide vehicle ama ili kombora lenyewe ambalo linabebwa na hiyo booster limetengenezwa na kampuni ya Dynetics. Lakini hii hatua ya kwanza booster yenyewe imetengenezwa na kampuni ya Lockheed Martin. Lakini hizo ndio kampuni kubwa kwa sababu ndio zimetengeneza moyo wa kombora zima. Lakini kuna makampuni mengine kama vile kuna hii mifumo unakuta gari lile na vitu vingine, rada na nini hivyo, unakuta kampuni nyingi hapo zinakuwa zimehusika. Kwa hiyo hii imekopo ni habari kubwa sana kwa upande huo, na inaonekana kama pengine Marekani wanaweza wampata mwarobaini ule wa kukabiliana na S-500. Lakini mfumo huu unasemwa kwamba una jeshi la maji la Marekani Navy wana mpango wa kuingiza sasa kuweka mfumo huu kuweka kwenye zile zinazoitwa kama Zumwalt class destroyers, ama meli zile za maangamizi, ama meli vita zile, meli kebu vita zile ambazo zinajulikana kama ni daraja la Zumwalt, ambayo sasa hiyo wana mpango wa kuweka mitambo hii ya kuweza kushambulia. Lakini pia inavyosemekana katika zile submarine za Virginia class ama daraja la Virginia, submarine za daraja hilo zinasemekana mpaka 2028 zinaweza zikawekwa. Lakini pia pamekuwa pana changamoto za kifedha, ilipangwa iwekwe pia kwenye submarine za daraja la Ohio, yani Ohio class submarines. Kwa hiyo hii ndio habari ambayo kusema kweli niliona ni kubwa sana, ambayo Wamarekani wao wameweza kufanya na kuweza kupiga hatua huku katika silaha hizi ambazo ilikuwa inaonekana wazi wameachwa mbali na Warusi, na ni ukweli huo kwamba tayari wenzao Warusi na Wachina wako mbele kidogo kwenye silaha hizi za hypersonic. Ulikuwa nami Ali Masubi, tuungane tena kwenye taarifa nyingine hapa hapa Simulizi na Sauti.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.